Fungue, fungue, fungue mamangu mkono.
Tumsaidie kwanza tuweze kumfungua.
Fungue. Fungue hiyo mtu huko. Mamangu. Mama pole sana.
Ibra,
Mama pole sana.
Hebu tusikilize.
Najua. Eh?
Figo,
Eh?
Yeah.
Figo. Figo.
Hivyo.
Figo,
Figo, figo. Mama na
Figo, Figo Ibrahim.
asante.
Pastor, huyu ndiye mamake Ibrah,
Na.
na mnaweza kuona kuwa yuko katika hali mbaya.
Yes.
Figo yake imetolewa, na kabla mumpeleke hospitalini, ningeweza kuambia muombee kwanza. Na hata huyu Ibrah unaweza kuona kuwa yuko na jeraha katika miguu yake.
Yes. Yes.
Pia yeye muombee pamoja na mama yake, ndipo uweze kuwapeleka hospitalini.
Yeah. Yes.
Muwe na amani.
Asante sana Bibi Oluma.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya neema na nguvu zako Mfalme, hata kwa ajili ya hii familia Mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya hii familia Bwana, jinsi ulivyosema ya kwamba hakika tumaini naweza kupatikana mahali pasipo na tumaini Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo Bwana. Asante Baba, tumepata mama akiwa bado roho yake inadunda dunda Mfalme. Baba, ni kwa nguvu zako na kwa uwezo wako, sio kwa mamlaka tunazo Baba. Ninainua jina lako Baba, naomba amani ya moyo, ninaomba amani ya utulivu katika maisha ya huyu mama. Ninaomba amani na moyo safi, ninaomba nguvu zako ikatiririka katika hii familia. Kuanzia leo na wasingira na damu yako na wasingira na nguvu zako Mfalme. Pepo mbaya ambaye imekuwa ikiwawinda hii familia hazina mamlaka kuanzia leo. Ninawasingira na damu yako, ninawasingira na mnara yako Mfalme. Wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe Bwana wa majeshi. Ninaachilia huyu mama katika mikononi mwako Bwana. Ninaachilia mama huyu katika mikononi mwako Mfalme. Asante Bwana, asante Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Baba. Pokea sifa Yesu, pokea sifa Bwana. Pokea sifa kwa ajili ya huyu kijana Ibrahim Mfalme. Baba, ninaachilia nguvu zako ikaweze kusuka kwa ajili ya mguu yake ambaye imeweza kuumia Bwana. Baba, isitokee mawazo mabaya, isitokee matokeo mbaya kwa ajili ya mguu Bwana. Ninaomba nguvu zako ikawafunike hata tunapotoka hapa kwa ajili ya matibabu Bwana. Ninaomba Baba, wewe ukuwe mponyaji Mfalme. Wakati daktari atatibu tu, lakini wewe ukuwe mponyaji Baba, ukuwe mponyaji kwa ajili ya huyu mama. Ninaomba nguvu zako Bwana ikamshikilie katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Asante Yesu, asante Bwana.
Inge angekaa chini kidogo pastor hapo chini.
Yes.
Angalau kwa nikaa chini. Just two months.
Wacha tumsaidie kwa msaada.
Kaa chini kidogo. Unajua ameumia. Unajua ameumia. Kaa chini kidogo tu.
Asante.
Kaa chini kidogo tu. Kaa hapo tu. Kaa hapo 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 sawa tu hapo. Sasa itakuwa aje sawa na usiko mbali, usiko mbali.
Yes. Unaweza ongea?
Mama za kidogo tusikie tujue hao ni wangapi ndio at least
Mama, unaweza ongea?
Eh,
waanze wote.
Unaweza ongea kidogo?
mm, kidogo tu.
Unaweza kuwa na nguvu? Ni wapi unasikia inaumia sana sana?
Figo.
Figo hapa.
Eh,
Imetoka.
inatoka.
Yeah, hata alikuwa anatoka kutoa hii.
Hata hapa niko na uchungu.
Yes. Kabla tujaweza kuongea na kuweza kuzungumza, kwanza tukimbie hospitali. Yes.
Nataka unajua ndio hosi kama hata mimi sijielewi hata.
Ili aweze kupata matibabu, kisha baadaye tutamuoji, tutamuongelesha na atakuwa na nguvu ya kutuongelesha. Na wewe unasikia aje katika mwili yako?
Mimi siko sawa, acha wote hosi wote niweze kufanyia matibabu.
Yes. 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 Mama, pole pole, Mungu yuko. Mungu tayari amekuokoa, amekutoa katika hili ibilisi na pepo.
So
Sababu ni Mungu ameweza kutumana nabii yake akatuma mtume ni kwa ajili ya kwa usaidizi wako, na Mungu aweze kukubariki sana, na Mungu usiogope, usiogope.
kwa alafu ningependa pia kiasi wimbo kidogo ili pia yeye aweze kuwa na baraka.
Yes.
Wimbo kidogo then nipatie maombi Wahubiri kidogo then tuende hivyo. Jua saa hii kuna saa hii ni wengi, saa hii ni wengi, wachawi saa hii ni wengi.
Tuimbe kwa ajili ya Bwana.
Niimbe kidogo.
Asante kwa wema wako, fadhili zako ninashukuru.
Wako, fadhili zako kuru
Asante kwa wema wako Yesu, fadhili zako ninashukuru.
zako.
Asante Yesu, asante kwa wema wako Bwana, fadhili zako Bwana, ninashukuru Yesu.
Asante kwa wema wako, fadhili zako ninashukuru.
Asante Bwana kwa wema wako, fadhili zako Bwana,
Asante kwa wema wako, fadhili zako ninashukuru.
wema wako Yesu. Asante Bwana kwa wema wako Bwana, fadhili zako ninashukuru Bwana.
Asante kwa wema wako, fadhili zako ninashukuru.
Asante,
Baba, asante kwa wema wako.
asante Bwana, asante Yesu.
Yes.
Baba, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya matendo yako, kwa ajili ya kazi yako unaofanya Mfalme. Ninainua jina lako, ninakushukuru Bwana, hakika wewe ni mwaminifu na hakuna kama wewe Bwana. Nimegundua kuna siri ambayo mimi nimegundua kwamba wewe uko na nguvu na mamlaka zaidi ya mapepo zote, zaidi ya nguvu zote kutoka nguvu kutoka katika waganga, kutoka ushirikina na mazingira mbalimbali. Hakika Baba uko na uwezo. Asante kwa ajili ya neno lako. Sifa ni zako Bwana, sifa ni zako Mfalme, sifa ni zako. Wacha tusome katika Agano kile kitabu ya Ezekiel 37 verse 7. So I prophesied as I was commanded, and I was prophesying, there was a noise. As I was prophesying, there was a noise, rattling sound, and the bones came together, bones to bone. I looked, and the tendons and flesh appeared on them, and the skin covered them, but there was no breath in them. Then he said to me, Prophesy to the breath. Prophesy, son of man. And I said to it, this is what the sovereign Lord says. Come, breathe from the four winds, and the breath into this land, that they may live. So I prophesied as he commanded me, and breath entered them. They came to life and stood up on their feet as a vast army. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni neno ambaye Mungu ameweza kutumana mtumishi wake. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakati alipotuma mtumishi wake katika hiyo jangwa kavu iliyojaa na mifupa mikavu, na akapata zile mifupa hazikuwa na imani, zile mifupa hazikuwa na uwezo wala nguvu lolote ikiwa ndani yao, lakini kulingana na neno la Mungu liko na uwezo na mamlaka, na ndiposa akaambia mtumishi wake ya kwamba nenda ukaweze kupeana neno. Oh, haleluya!
Amen.
Ninanena kwa sababu ya kwamba hata kama mama sahii najua ameumia sababu ya fingo moja haiko, lakini nguvu ya Mungu bado inaweza kumsimamisha tena mpaka ifike wakati wa matibabu. Haleluya!
Amen.
Na hata wakati ninaponena kwa ajili ya hii familia, ninajua Mungu ameleta tumaini, na mara nyingine tena mifupa mikavu inaweza kurudia tena. Biblia inasema ya kwamba na mifupa na zile the skin ama ngozi ikaweza kufunika zile mifupa na damu ikaingia kwa mifupa, basi kunalo kitu ambaye imeweza kukosekana. Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, na basi sisi kile ambacho imebaki ni pumzi ikaweza kuingia ndani ya mifupa. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo siku hii ya leo ninakuambia ya kwamba kwa ajili ya hii familia Ibra, Wewe kwa kazi ambao umeweza kutenda ni kazi ya maana sana, na hata kwa wale ambao wameweza kusimama na wewe katika hii kazi na bado wataendelea kusimama na wewe katika hii kazi, natamani niweze kuwaambia neno la shukurani, jambo la shukurani.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Asante kwa wale ambao wamesimama na huyu kijana kwa ajili ya shida ya mama yake na kwa ajili ya mtoto ambaye amekuwa akichukua katika nyumba yake. Wale ambao wamesimama, natamani niweze tu kuwaombea. Ninatamani niweze kuwaombea neema, ninatamani niweze kuombea baraka.
Ndio, ndio pastor.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya our fans ama kwa ajili ya our wana wako ambao umeweza kutuma kwa ajili ya kusimama na huyu mtoto wako Ibrahim Mfalme. Ninaomba baraka, ninaamurisha baraka ikaweze kuingia ndani ya nyumba zao, ikaweze kuingia ndani ya maisha yao na hata kwa ajili ya familia yao Mfalme. Kila aina yote ya nguvu ambayo zinakuja kinyume na mapenzi yako kwa ajili ya maisha yao Mfalme, hazina mamlaka wala uwezo lolote katika jina la Yesu. Ninaomba ulinzi, ninaomba baraka kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya kazi yao, ninaomba neema. Mara ingine tena ukawafungulie njia ya kifedha, na hata yale hiyo moyo ambayo umeweka kwao, moyo wa upendo ya kuweza kushikilia huyu kijana ambaye alibaki akiwa hana msasi, akiwa amenusurika. Baba, ninaamrisha nguvu zako ikaweza kuwatendea mema, wapande wapate mema, waone mema katika maisha yao, mahali ambapo wanapatikana, katika zile nchi, katika kila mataifa wanaopatikana. Mfalme, ninaamrisha nguvu zako, ninaamrisha nguvu zako ikaweze kumiminika baraka yako katika maisha yao, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. I bless you. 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 I bless you seven times. I bless you. God bless you. God bless you. Asante sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Baraza ama Pastor Baraza. Ni Mungu ndiye ili tuweze kuwa na neema ya kuweza kusaidia. Tunaweza kuwa Mungu akiwa amekuweka kwa ajili ya yule mwingine, kwa ajili ya yule mwingine, ili tuweze kusaidiana wakati wa shida inapotokea. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ambayo Mungu ameweza kutumana na kwa ajili ya hii familia, ili tuweze kuwasikilia, tuweze kuwasikilia kimaombi, tuweze kuwasikilia kwa vyovyote vile, kwa kifedha, kwa kimatibabu, kwa hali ya maisha, tukawasikilie. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba na wakati tukiwa pamoja na upendo na neema ya Mungu anaamrisha baraka na inaingia katikati yao. Kwa hivyo wale wasikilizaji wapendwa, wale ambao wanaweza kuwa na moyo, wale ambao jinsi Mungu mlipoanza na neema, wale ambao Mungu akawanenesha vizuri, tukaweza kunasa na kusikilia hii familia, na najua Mungu atakuwa Mungu. May God bless you. May God bless you. Unaweza sema aje kwa ajili ya wapendwa wako kijana?
So guys, habari zenyu? Ya niko hapa hivi, ni huzuni, mamangu anajafigwa na muuma hapo hivi na nimempata kwa hali mbaya, walikuwa wanataka kumaliza saa 9 guys. So guys manze, yeah, and for your support, I need your support sana juu mama kwa hali mbaya. Prayers pia, maombi, wale watu wa maombi pia guys, mtuombee, ndio hao, ndio hiyo kwa nini kwa hali mbaya, ndio hiyo mamangu, ndio hiyo kwa sawa, lakini si mbaya hapa hivi, ni figo hapa ni mbaya, hapa ni mbaya, figo ni mbaya, hapa ni mbaya. So guys, maombi yenu guys, and two prayers tu, mtuombee tu for your support.
Kuomba. Umejua wakati wanapoomba, ombi la watu wengi inakuwa na nguvu, ombi la umoja inakuwa na nguvu.
Niko na nguvu.
Kwa hivyo hata wakati tutakapofika mahala pale, hata kama daktari amesema sisi hatuna figo tunaweza pata mtu wa kutoa figo.
Lakini pesa mingi figo, figo ndo mingi guys, lakini najua kuna watu wangu hapa hivi watasimama na mimi.
Yes. Nadhani saa hii nilipopigia Pastor Passaris, kuna kazini wake anafanya pale Kenyatta, akasema inaweza kuwa 500, 44, between 40 45, Not 40K, 450 to 500 hapo ni pamoja.
40K.
Kwa hivyo bado tuko na kazi kwa kile ambacho umetoka, bado kuna kazi, lakini usiogope. Biblia inasema ya kwamba usiogope, na Mungu akaambia Ibrahimu ya kwamba mimi ni ngao yako, usiogope. Sasa mimi nawaambia ya kwamba usiogope, ninajua Mungu atatenda na Mungu itapatikana. Kwa Mahali tumetoka ni mbali, mahali tumetoka ni mbali, na hata mahali tuna na neno la Mungu, unaelewa. Kwa hivyo usiogope, hata kama itafika milioni 1. Mungu huyu tunayemtumikia, huyu Mungu aliyenituma ili aweze kukomboa hii familia, ni lazima ataweza kuleta hiyo pesa. Kwa hivyo usiogope, huyu mama atakuwa sawa. Na najua kila kitu kitakuwa salama, hata kama ikuwe ni milioni 5, milioni 2, hata milioni 1, hata hiyo 500,000 itapatikana kwa neema ya Bwana Mungu. Biblia inasema ya kwamba kuna njaa ilitoka katika hiyo nchi wakati Elija akatangaza ukame, na Mungu akaambia Elija ya kwamba I will be your provider, I will provide for you, so don't be afraid. Wewe ni Bwana na wewe ni mtoto wa Mungu, nyinyi Mungu amewapenda, usiogope. Hii ndio nafasi ambayo marafiki watasimama na wewe, wale ambao walikutenga wa ukoo watasimama na wewe, na usiogope. Sema Rabi.
Ibrahim,
Ndio.
nikitoka hapa nilisema aje?
Oh, tumpeleke hospitalini.
Na ni nini mnafanya hapa? Ampendi mgonjwa akipona?
Tunapenda tusaidie mamangu aende hospitali.
Asa.
Kimbizeni mama hospitalini.
Alafu ningependa uongee na watu wetu angalau support yao pia ndio juu pia pesa hosi hakuna. Sema Mungu ata
Kimbize hospitali. Yes.
mapato yake.
Yes. Ni Mungu yako.
Pole pole tu. Pole pole kwa sababu pole pole tu, pole pole tu. Pole pole. So guys, maombi guys. Tutaongea baadaye my people. Tutaongea baadaye my people.